Abiria waliokuwa kwenye basi hili la Kisii Classic walikula ng'ombe mzima kwenye safari yao, lakini hawakuweza kumalizia mkia baada ya basi hili walilokuwa wakisafiria kupoteza mwelekeo katika barabara ya Kipande, eneo la Ngara hapa Nairobi, na kugonga ukuta na hatimaye kusababisha kifo cha mtu mmoja na kuacha 49 na majeraha.
Tukaona akikuja, lakini tunaona ile mwendo yako si ya kawaida. Akakuja, alikuwa anataka kugongesha hii geti yetu hiyo. Akaona, akakuja tena, alikuwa anataka kugongesha hapa, sijui labda alikuwa anaona hii stima, ndio akakuja akagongesha hapa. Sasa hiyo dereva kakimbia.
Ajali hiyo ilitokea mwendo wa saa 9 asubuhi na magari manne yaliyokuwa yameegeshwa katika taasisi ya Uzuri yalipondwa na kubondwa na dhoruba ya basi hilo. Bidhaa za abiria hao zilisalia kuzagaa katika eneo la ajali, zikiashiria namna abiria waliokuwa kwenye basi hilo walivyokuwa na wakati mgumu kukabiliana na maumivu na majeraha ya ajali hiyo.
Ni kama driver alikuwa na usingizi juu kila mahali tukifika kwa bumps anaruka tu, akifika kwa bumps anaruka tu, mpaka watu wakaanza kumpigia kelele, mbona huwezi kanyaga brake tukifika kwa bumps?
Majeruhi wanapokea matibabu katika hospitali ya Kenyatta, lakini wanane kati yao wanaripotiwa kuwa katika hali mahututi. Kwa kipindi cha mwezi mmoja uliopita, takriban watu 50 wamepoteza maisha yao kutokana na ajali za barabarani, ya hivi punde ikiwa ya Mutindwa hapa Nairobi iliyohusisha basi la Ummoina na gari la moshi iliyowaua watu 12. Victor Wetende, Citizen Nipashe.